Tutaendelea kusema vile vile kuna wale ambao wamefurahi kwa hiki ambacho kimetokea, lakini kuna wale ambao nyoyo zao zinawakana kabisa, yani wanashindwa kabisa kuelewa kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi. Tunajua kwamba kuna taarifa mpya kuhusiana na kuumwa kwa mtoto wa Wema Sepetu pamoja na Whozu kuhusiana na Baby Oli ameweza kupelekwa hospitali na kalazwa, lakini guess what, kilichotokea hapa katikati, watu wameweza kuzua taharuki kubwa zaidi. Chanzo hasa ni nini? Moja kwa moja wale watu wa ndani wakina Maimartha, wakina Juma Lokole lazima watafunguka tu na lazima watatoa explanation za kutosha zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sana. Mimi nikasema sio mbaya sana baada ya kupata taarifa kutokana na chanzo ambacho kimempelekea moja kwa moja Baby Oli kuweza kupelekwa hospitali, nikasema sio mbaya. Mfuatiliaji wa Bongo Recap, ni muda rasmi wa kuweza kugundua na kufahamu guess what kilichotokea kwa huyo mtoto ni nini, hali ya kawaida ama kuna vitu vya ndani zaidi ambavyo vipo ambavyo hutaki kuzungumza au iko vipi? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara yako kwanza kufika hapo, basi hujachelewa kabisa. Mtu wangu wa nguvu, cha kufanya ni kusubscribe ili mradi wa kwanza kuwa kupata taarifa na update zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe YouTube channel yetu @BongoRecap. So kinachoendelea sasa hivi, tumpe pole sana Wema Sepetu. Ndio, ni jambo la kawaida mtoto kuweza kuumwa, lakini sio jambo la kawaida mtoto kuumwa akiwa ni first born. Imagine ni first born, na sio first born peke yake, ni kwa miaka kadhaa hapa hajafanikisha kupata mtoto. Sasa mtoto akiweza kuumwa lazima iwe taharuki kweli kweli. Sasa taarifa hizi zimetoka kwa Maimartha, miongoni mwa sosi ya karibu zaidi ya penzi linaloendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, na pia tunakwambiaga odds za Maimartha waga ni za uhakika. Akikwambia GG ni kweli, lazima itatoa GG. Akikwambia tumfate mmoja mazima anashinda, tukimfata mmoja mazima lazima mkeka utiki. Ndivyo ilivyo. Mara kwanza alitoa taarifa na akasema kwamba penzi linaloendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu mambo yameshakuwa ya moto, kwa sababu aliweza kuripoti tangia kipindi cha kampeni kumuhusu Wema Sepetu akisema kwamba Wema sasa hivi anatembea na kikopo. Kile kikopo alikuwa anatumia kuweza kutema mate. Unajua tena ukishakuwa na ujauzito mambo yanakuwa hivi na hivi. Alivyokuja kueleza watu, watu wakaanza kumwekea miusho, wakaanza kumwambia anazingua, wakaanza kumchamba sana, akaanza kumwambia aache story zake za uongo nini nini, lakini yeye kawaida anasemaga mambo kwa ushahidi. Watu walimtukana sana kipindi hicho kutokana na kile ambacho aliweza kukizungumza, lakini mwisho wa siku mambo yakaja katiki kweli, bidada Wema Sepetu akajifungua mtoto wake, na this time around tayari ameweza kuzungumza na kusema kwamba Baby Oli mtoto wa Wema pamoja na Whozu tayari amelazwa kutokana na hali kuwa mbaya sana. Sasa watu wanataka kufahamu hasa nini kimepelekea moja kwa moja Baby Oli kuweza kulazwa kutokana na hali ambayo alikuwa nayo. Watu wanataka kufahamu chanzo halisi, watu wanataka kufahamu je, ni ukweli au Maimartha tu anaamua kujiamulia mambo na kukuza mambo ambayo yapo kuhusiana na penzi linaloendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, au ipo vipi hii katikati? Sasa taarifa ambazo ziko kwa sasa hivi ni kwamba Wema mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram hajapublish chochote kile, lakini Whozu pia hajaposti chochote kile, lakini kupitia ukurasa wake wa Snapchat Wema ameweza kuweka icon ya mtoto wake akamziba sura kwa maana emoji fulani hivi, and then akaandika kila kitu kilichopangwa kitatokea kwa uwezo wa Mungu, haijalishi watazungumza nini, haijalishi watafanya nini, lakini mimi naamini katika kile ambacho Mungu ametubariki. Utakuwa sawa mwanangu, na kila jambo litakuwa vizuri pia. Sasa hapa ndio tafakuri inaanzia hapa. Wako wanaosema bana, story ni kweli kabisa, mtoto amelazwa, na kama mtoto angekuwa hajalazwa basi Maimartha asingeweza kuposti kutokana na hiki, kwa sababu kama anamwambia mtoto alazwe, just imagine mtoto wako wa kwanza amezaliwa, alafu watu wa umbea, watu wa udaku wanaanza kushawishi, wanatengeneza stori za uongo ambazo ni mbaya kuhusiana na mtoto wako, ungefeel vipi? Au hata kama wewe ndio ungekuwa mtu unatoa stori za uongo, stori za umbea, alafu uje utoe kuhusiana na issue deep kama hii, au ile ya kumzushia mtu amekufa. Imagine unaanza kusema tu kwamba Wema amefariki, Whozu amefariki, mtoto amefariki. Hii inakuwa ni miongoni mwa danger kabisa. Lakini hizi za mtoto kuumwa pia zinakuwa ni danger. Kwa hivyo hadi Maimartha kuja kuposti, na tunafahamu kwamba Maimartha anafuatiliwa na watu wengi zaidi hapa Tanzania. Kwa hivyo kuposti hiki ana uhakika wa asilimia kadhaa, kwa maana mkeka huu ni GG na lazima utatoa Kweli tu. Kwa hivyo taarifa rasmi ni kwamba mtoto anaumwa kweli, na pia Wema kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuthibitisha hilo, japo hajaenda direct kabisa kuweza kuzungumza kwamba mtoto anaumwa, Baby Olie anaumwa kutokana na ile taharuki. Unajua kwenye maisha ya mtandao, maisha ya umaarufu, maisha ya superstar kuna pressure kubwa sana. Kabla Wema kupata mimba, kabla Wema kupata mtoto, kulikuwa na maneno mengi sana alikuwa anazungumzwa, mgumba, I don't know nini. Yani stories zilikuwa ni nyingi sana kumuhusu yeye, lakini alikwepa vizingiti akakubaliana na maisha ambayo yapo. So kwa muda huu hajaamua kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu tunafahamu wengi tunaendeshwa na Instagram, taarifa zote tunazipata Instagram, kijiji kipo Instagram. Kwa hiyo yoyote msanii mkubwa akiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, basi dunia lazima itafahamu, Tanzania lazima itafahamu kila kitu ambacho kinaendelea kumhusu yeye, na ndio maana ameamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat akionyesha na pia akiomba kwa indirect way. Hajasema kwamba mtoto anaumwa na amelazwa, bali amesema kwamba mtoto wake apate afya njema, awe salama na kila kitu kitakuwa sawa, na jambo ambalo litatokea kwenye maisha yake basi tunaamini katika mipango ya Mungu. Sasa narudi kwako shabiki wangu, mtazamaji wa Bongo Recap ambaye unaendelea kufuatilia update na kila kitu ambacho tunakuletea. Lakini kabla sijarudi kwako, nikuombe sana bana, subscribe hapo ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Alafu tuende kwenye comment sasa na kuuliza swali kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, Maimartha tumpe credit za asilimia ngapi? Tukubaliane naye kwa asilimia ngapi? Na ujumbe ambao Wema ameweza kuposti kupitia Snapchat tukubaliane kwa asilimia ngapi? Ni kweli mtoto anaumwa ama kuna jambo fulani anataka kulitengeneza? Lakini tukianzia kwenye jambo la kuumwa mtoto, basi Mungu amponye haraka aweze kupona. Twende kwenye comment to comment, amen. Alafu tunakuja kwenye jambo lingine ni kwamba kama wanaamua kutengeneza story ama wanatengeneza kiki, kwa nini wanamtumia mtoto? Kwa nini wasimtumia hata Wema yeye mwenyewe kwamba ameumwa? Alafu wanamtumia mtoto ambaye watu wengi zaidi wanataka kumuona, wanataka kuishi naye, kwa sababu sasa hivi kombe la dunia linaendelea kwa hapa Bongo, lakini kwa wale ambao wafuatilii zaidi kombe la dunia ni stori za Wema Sepetu kila siku Instagram, I don't know YouTube, I don't know wapi, Facebook, kila siku lazima utakutana na story ya Wema ama story ya Whozu. Utaambiwa Whozu ni rijali, Whozu ametuwakilisha vizuri, Whozu afanyiwe party. Yani ni story fulani hivi za Wema kuweza kupata mtoto. Sasa story kiuhalisia imekaaje na story ambayo ipo sasa hivi ni iko hivyo kweli ama ni anaamua kutengeneza trending tu? Sasa twende kwenye comment, niambie wewe upande wako, wewe kama wewe, kutokana na ujumbe ambao nimeweza kusomea Maimartha ambaye ameweza kuzungumza na kusema kwamba mtoto amelazwa saa 11 na this time around bado tena hali yake haijakaa sawa, au upo upande wa yule ambao unazungumza na kusema kwamba hawa kuna kitu anakitengeneza attention fulani, kuna jambo jipya wanataka kulifanya. Upo upande gani? Niandike kupitia comment section hapo, lakini subscribe pia YouTube yetu ya Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa leo nakwambiaje, sina la ziada, tukutane kwenye taarifa nyingine inayokuja, kwa sababu hapa ndio kiwanda cha entertainment, gossip na mengine mengi zaidi. See you next time. Hii ni Bongo Recap. Ciao.